Collins, kwa sasa pengine umezungumza na nani mbali na walimu na wanafunzi wa shule hiyo kuweza kutupatia taswira kamili na pengine kuna suluhu yoyote ambayo imepatikana ili kuweza kuwasaidia watoto hao?
Asante Mwanahamisi. Wakati nilipokuwa nikienda hewani hapo awali, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wameweza kunipigia simu na kunielezea kwamba wamejutia hali hii ambayo inapatikana katika shule hii. Hivyo basi wameanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi katika shule hii hawahangaiki na pia wanapata maeneo ya kusomea pamoja na vifaa vya kusomea katika shule hii. Itakumbuka kwamba hii ni mojawapo ya shule ambazo zinapatikana katika eneo hili, huku zaidi ya wanafunzi 100 wakiathirika na kulazimika kusomea kwa darasa moja ile ambayo tunaiona pale. Mwalimu wao kwa sasa ako anajaribu kusahisha mitihani yao, kwani wanafunga hii leo na kuhakikisha wanafunzi hawa wanaelekea nyumbani. Wengi wa wanafunzi katika shule hii wamekuwa wakilazimika kusomea chini ya miti, na baadhi ya wazazi katika shule hii ambao walifika hapa baada ya kutuona tumewasili katika shule hii wanasema kwamba baadhi ya wanafunzi wao hawajapata nafasi ya kuweza kuingia ndani ya darasa, kwani katika kipindi cha miaka karibu 13 tangu shule hii kuanzishwa, wamekuwa wakisomea chini ya miti. Na baadhi ya viongozi wakiwemo mbunge wa eneo hili ameweza kunipigia simu, anasema kwamba wameanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi katika eneo hili wanapokea vifaa. Na wazazi pia wamefika katika eneo hili, Mwanahamisi, jambo la kushangaza, na wameketi chini, wameanzisha mkutano baada ya kutuona tunaangazia swala hili. Wameketi chini mahali pale na wako katika mkutano wa kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuja kwa shule bila kuhangaika. Nitazungumza na mmojawapo wa wazazi ambaye amekuja hapa atuambie sasa katika mkutano wao ambao wamekuwa wakiketi, je, wameamuaje ili kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kupata masomo? Mwanahamisi, labda ningekujulisha tu katika kaunti ya Pokot Magharibi, kiwango cha wasiojua kusoma na kuandika ni asilimia 67. Pia katika kaunti hii hii ya Pokot Magharibi kiwango cha umaskini ni asilimia 69. Hii inaonyesha kwamba umaskini pia umeathiri pakubwa hali ya masomo katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hivyo basi wanataka viongozi na serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inaleta miradi ya maendeleo katika eneo hili ili kuhakikisha wakazi wa eneo hili wanajihisi kama Wakenya wengine. Katika historia inasema kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni miongoni mwa kaunti ambazo zilifungwa enzi za wakoloni, hawakupata mambo ambayo kaunti nyingine zinapata. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kaunti hii imefunguliwa na pia kuongezea kaunti hii fedha za kuendeleza maendeleo katika eneo hili. Mmoja wa wazazi nitazungumza naye, je, katika mkutano wao wameweza kuazimia lipi ili kuhakikisha wanafunzi hawa ambao wana ari kubwa ya kupata masomo wanaendelea kupata masomo? Kwa sababu wakati nilipokuwa hapa nikingoja, niliweza kuangalia karatasi zao za mtihani. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wanapata asilimia 100 kwa 100 katika mitihani yao waliofanya. Niliweza kuona pia mtihani wa mwanafunzi mwingine aliweza kupata asilimia 78 katika mtihani wa hesabu. Hiyo ni kuonyesha kwamba wanafunzi hawa licha ya kukabiliwa na changamoto katika eneo hili hawajakufa moyo ama hawajakata tamaa ya elimu katika sehemu hii. Hebu tuambie, katika maazimio yenu ama mmepangaje?
Sisi kama wazazi wa eneo hii wa Nachukit Primary School, sisi kama wazazi tumekuwa na huzuni na tumekuwa na uchungu sana. Ndio maana tunaomba viongozi wetu wa kaunti, tunaomba hata mama wetu Lilian Damitom aweze kutukumbuka, hata pia gavana wetu wa West Pokot, viongozi wetu pamoja na Moroto ambaye alisimama nasi akisema nitasimama nanyi mpaka shule ipate kusimama, hatujawahi kuona mpaka siku ya leo. Ndio maana tunaomba hata siku ya leo tuko tunaketi chini ya mti tukiongea tukisema mheshimiwa wetu kweli alituahidi na hadi mpaka siku ya leo hajaonekana. Ndio maana tunasema siku ya leo karibu karibu mheshimiwa, ukuje utuoneshe mambo, ukuje utueleze mambo yetu tuweze kuona mwisho wako itakuwa ni wapi.
Maana tumeita wa viongozi wetu wote, tumesema gavana wetu, tumesema pia Lilian aonekane, tumesema hata viongozi wote wa kaunti wale wanasimama pamoja nasi waweze kukuja kutuokoa kwa sababu ya hii shule yetu ya Nachukut. Sisi tumehangaika kama wazazi, tumetapika wakati ya mvua, tumetapika hata mvua ikinyesha watoto wetu ya ng'ambo ile hawezi kukuja shule, maana ni taabu ya mafuriko ya maji. Mtusaidie kama viongozi wetu, asanteni.
Asante sana kwa majina, naitwa Daniel Kochil. Mimi ni jirani ya hapa.
Endelea tu.
Mimi ni jirani na ningeomba asante sana watu ya Citizen kwa kufikia eneo hii. Tumefurahi kabisa kwa sababu shida zetu leo itaonekana. Chanzo ya hii shida yote ni mjumbe wa eneo hili kwa sababu aliahidi kwanza alisema ndalipa shamba, ndipo NGOs yenye wangekuja kujenga mashule wamesema mulipe shamba kwanza, alafu ndio tuweze tukajenga. Hata gavana aliyepita alisema kama Mheshimiwa Moroto angekuwa amelipa shamba, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikuja hapa na akasema mimi nitalipa shamba ya ekari 5.
Nyinyi kama wanakijiji mmefanya nini ili kuhakikisha kwamba hata nyinyi pia mnachangia katika elimu ya watoto wenu katika eneo hili?
Kwa sisi kwa hapa sisi tulijaribu kutengeneza hii uwanja na tena kuna mheshimiwa anaitwa Kapelion MC aliyetoka. Kazi yetu ilikuwa ni kumala nyumba na kufanya kukata mamiti na tukajenga hiyo shule, alitusaidia mabati na hiyo ndio usaidizi wetu hapa. Asante sana.
Basi ni Richard Ruto Todosia, kiongozi wa vijana wa shirika la National Youth Bunge Association. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Citizen TV kwa kuweza kuangazia masaibu ambayo watu hapa Nachukut wanakumbana nazo. Mimi ningependa kusema siku ya leo hapa tumefanya barasa kubwa ya kuwafunza hawa watu jinsi ya kuwa na hata toilets, choo. Lakini tunasikitika kuona kwamba shule hii tangu ianzishwe hakuna hata choo. Walimu na watoto na hata wageni kama sisi na wageni wa Citizen TV hakuna mahali wanaweza enda hata kujisaidia. Sasa tunasema kwamba hii ni karne ya 21 jamani, tuweze tukasaidia hawa watoto wasome, wawe na ile tunaita basic infrastructure. Hapa hata ile stima wanasema ni ya mpaka nyumba, kila manyumba. Hapa hawajajua mambo ya stima, hawajui mambo ya madawa, hawajui mambo ya barabara. Kwa hivyo tunaomba kabisa kwamba viongozi wote kuanzia serikali kuu, serikali ya kaunti na mashirika ya kikanisa, mashirika yoyote ile, kwamba tunawaombeni kwamba mkujeni area hii msaidie watu wa hapa. Asanteni sana.
Mwanahamisi, shule hii ya Nachukut iwapo itafungwa basi huenda ikawa zaidi ya wanafunzi 100 katika shule hii wataweza kupata kukosa masomo katika shule hii. Hivyo basi wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wa hawa hawaathiriki iwapo shule hii itafungwa. Baadhi ya wanafunzi wanatoka katika milima ile ambayo unaiona Mwanahamisi, ambapo hapa katikati hakuna shule na ni milima tu. Sasa wanafunzi wanatoka kule ili kufika hapa waweze kupata masomo. Ukiangalia upande huu mwingine, kama mpiga picha wangu anaweza kupendua kamera, upande huu mwingine ni taifa la Uganda, nyuma ya ule mlima ni taifa la Uganda, na hapa katikati kati ya taifa la Uganda na Kenya hakuna shule nyingine ambayo inapatikana. Hivyo basi ni wajibu wa serikali kuu na serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba wazazi na wanafunzi katika shule hii wanapata haki ya kupata elimu ili kupunguza kiwango cha ujinga katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku ikizingatiwa kwamba kaunti ya Pokot Magharibi zaidi ya asilimia 67 ya watu kutoka kaunti ya Pokot Magharibi hawajui kusoma na kuandika. Wazazi wamefika hapa na tayari wameanzisha mkutano wao ili kuhakikisha kwamba maswala ya shule hii yanaangaziwa ipasavyo, na wazazi hao pia wanasema kwamba wameanza kutoa mchango wao ili kuhakikisha wanafunzi wanapata masomo ya kutosha katika eneo hili, kwani baadhi ya wanafunzi tayari wameonyesha ari ya kuweza kupata masomo. Kutoka kwangu katika shule ya Nachukut, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.